Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mheshimiwa, tunaendelea na orodha yetu. Tulishamtangaza Mheshimiwa Sillo, ajiandae Mheshimiwa Nyenza, ajiandae Mheshimiwa Kwezi. Mheshimiwa Sillo.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi nami niweze kutoa mchango katika mapendekezo ya mpango wa maendeleo ya taifa kwa mwaka wa fedha 24/25 pamoja na mwongozo wa maandalizi ya mpango na bajeti ya serikali kwa mwaka huu wa 24/25. Kwanza Mheshimiwa Mwenyekiti, nichukue nafasi hii kupongeza Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi kubwa anayofanya katika taifa letu pamoja na maono makubwa ikiwemo pia mapendekezo haya ya mpango wa maendeleo kwa mwaka wa fedha unaokuja. Nimpongeze Mheshimiwa Profesa Kitila, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Mipango na Uwekezaji, pamoja na Mheshimiwa Waziri wa Fedha kwa taarifa nzuri ambayo imewasilisha ndani ya bunge lako tukufu. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, nimpongeze makamu mwenyekiti kamati ya bajeti Mheshimiwa Kigua pamoja na wajumbe wa kamati kwa kazi kubwa waliyofanya wakati wa uchambuzi wa taarifa hizi ambazo zinaonyesha leo mbele ya bunge lako tukufu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitachangia maeneo machache. Jambo la kwanza ni ukusanyaji wa mapato. Mheshimiwa Mwenyekiti, tathmini ya ukuaji wa mapato ya ndani kwa maana ya vyanzo vyote vya ndani kwa miaka mitano 2017/18 hadi 22/23 inaonyesha kwamba mapato ya kodi yalikuwa kwa wastani wa asilimia 10.5, mapato yasiyo ya kodi yalikuwa asilimia 2.5, mapato ya halmashauri yalikuwa kwa wastani wa asilimia 14.9. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, makisio ya ukuaji wa jumla mapato yote ya ndani kwa vyanzo vyote kwenye mpango unaopendekezwa wa 24/25 unatarajiwa kuwa asilimia 10.5. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, hili linawezekana. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukienda kwenye ilani ya uchaguzi ya CCM ya mwaka 2020 hadi 2025 kifungu cha 18b kifungu kidogo cha 3, chama kinaelekeza serikali, naomba ninukuu Mheshimiwa Mwenyekiti, kupunguza utegemezi wa kibajeti kwa kuimarisha mifumo ya ukusanyaji mapato ya ndani ikiwemo kuibua vyanzo vipya vya mapato, kuongeza idadi ya walipa kodi, kuboresha mazingira ya uwekezaji na ufanyaji biashara na kukusanya maduhuli yote kwa kutumia mifumo ya kielektroniki. Mheshimiwa Mwenyekiti, ili kufikia malengo haya ya ukuaji wa mapato ya ndani kwa wastani wa asilimia 10.5 kwa mwaka wa fedha unaokuja 24/25, lakini ili mapato ya kodi pia yaweze kuchangia asilimia 12.4 kwenye pato la taifa kama ilivyowasilishwa kwenye mapendekezo, lakini pia ili pato la taifa liweze kukua kwa asilimia 5.8 kama ambavyo imependekezwa kwenye mpango. Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini pia bajeti inayotarajiwa ya bilioni trilioni 47.4, kati ya hizo trilioni 34.4 ikiwa ni mapato ya ndani zaidi ya asilimia 70. Yako mambo ya msingi ambayo lazima tuyafanye kama taifa. Jambo la kwanza, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kuimarisha mifumo yote ya ukusanyaji wa mapato hapa nchini. Tuna mifumo mingi Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa mfano moja, mfumo wa kodi za ndani ambao ni Integrated Domestic Revenue Administration System, yani IDRAS, mfumo wa TANSIS wa ushuru wa forodha, tuna mfumo wa TAUSI ambao uko kwenye mamlaka za mitaa kwa maana halmashauri zetu, lakini tuna mfumo wa bandari ambao unaitwa Terminal Operating System, kuna GPG pamoja na kadhalika. Mheshimiwa Mwenyekiti, mifumo hii yote inafanya kazi kubwa ya kukusanya mapato ya taifa letu. Jambo kubwa mwenyekiti la kufanya hapa ni kuhakikisha mifumo yote inakuwa imara ili kufikia malengo ambayo tumejiwekea kama taifa katika kufikia pato la taifa pamoja na kukuza uchumi wetu. Na kubwa Mheshimiwa Mwenyekiti, uimara wa mifumo ni pamoja na kuhakikisha kwamba mifumo yote inasomana, kwa maana kwamba mifumo ya serikali za mitaa isomana ya wa TRA, wa bandari na mifumo yote. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, tukiwekeza kwenye mifumo hii yote ikasomana, na imani kubwa kabisa Mheshimiwa Mwenyekiti, haya tunayotarajia kama taifa tutayafikia katika mwaka wa fedha wa 24/25. Mheshimiwa Mwenyekiti, eneo la pili ambalo ningependa kuchangia ni upande wa sekta ya utalii. Sekta ya utalii, Mheshimiwa Mwenyekiti, inachangia takriban asilimia 14 kwenye pato la taifa, lakini inachangia asilimia 25 ya fedha za kigeni hapa nchini. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mpango wa tatu wa maendeleo ya taifa wa miaka mitano huu tulionao, kwa maana ya mwaka 21/22 hadi 25/26, ukisoma ule ukurasa wa 102, mpango umeelekeza kwamba kwenye sekta ya utalii kuendeleza mazao mapya ya utalii kwa ajili ya ukuaji wa uchumi, lakini pili kuendeleza kanda ya utalii kusini mwa Tanzania. Lengo ni kukuza sekta hii muhimu sana katika ukuaji wa uchumi wa taifa letu. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukisoma ilani ya uchaguzi ya CCM pia ya mwaka 2025 Kifungu kile cha 67 kwenye ukurasa wa 111 kimeweka malengo kwamba kufikia wastani wa watalii milioni 5 kwa mwaka ifikapo 2025, lakini pia mapato pia itokana na sekta hii ya utalii kufikia dola bilioni 6 ifikapo 2025. Mheshimiwa Mwenyekiti, mambo haya si rahisi kuyafikia bila kuwa na mipango thabiti kwenye mipango yetu ya taifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, mambo ya kufanya: moja ni kuhakikisha kwamba tunatangaza vivutio vyote vya ndani na nje ya nchi yetu ili kuvutia watalii wa kutosha katika taifa letu na kuongeza pato la taifa. Jambo la pili, kushirikisha sekta binafsi katika uwekezaji hasa kwenye sekta ndogo ya malazi. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunapozungumza kwenye sekta ya malazi katika taifa letu, kwa sekta hii ya utalii, tuna vitanda chini ya 150,000. Ni vichache sana Mheshimiwa Mwenyekiti ukilinganisha na hali ya utalii katika taifa letu na fursa zilizopo. Lakini nchi jirani kama Kenya, Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna vitanda zaidi ya milioni 1. Kwa hiyo utaona jinsi ambavyo tuko nyuma katika kuegeza sekta hii ya utalii, hasa hoteli za hadhi mbalimbali, na kuhakikisha kwamba watalii wanafika katika nchi yetu na kuchangia katika pato la taifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, sekta hii ikiwekea mikakati mizuri katika mpango tunaopendekeza, kwanza itachochea ukuaji wa sekta yenyewe, lakini pili itapunguza nakisi ya urari wa malipo ya huduma, lakini tatu itaongeza mchango katika pato la taifa, kukuza uchumi na kuchangia katika bajeti yetu ya serikali. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, niombe sana serikali katika mpango unaokuja huu tunaopendekeza tuhakikishe tunaweka mikakati mizuri sana katika sekta ya utalii ambayo Mheshimiwa Mwenyekiti ni sekta ambayo ukiwekeza unapata fedha ya kigeni mara moja, haichukui muda mrefu. Kwa hiyo niombe sana Mheshimiwa Waziri wetu wa mipango, mtu makini sana profesa, na waziri wangu wa fedha, na muhakikishe kwamba kwenye mpango wetu huu unaokuja, mpango unaokuja, tuweke mikakati mizuri sana katika sekta hii muhimu sana ya utalii hapa nchini. Mheshimiwa Mwenyekiti, eneo la tatu ni tathmini ya mpango wa tatu wa maendeleo ya taifa huu wa miaka mitano 21 22 hadi 25 26. Mheshimiwa Mwenyekiti, ili ujue unakoenda ni lazima ujue ulipotoka, ulipo, ili ujipange vizuri kwa safari ya mbele. Mheshimiwa Mwenyekiti, mpango huu unaopendekezwa ni mpango wa nne ambao tayari tumetengeneza mipango mitatu. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuwa tumetengeneza mpango huu wa zaidi ya nusu, kwa maana tumeshatengeneza mipango mitatu tayari, iko haja ya kufanya tathmini vipaumbele vyote tulivyopanga kwa miaka mitatu tumetekeleza kiasi gani kwa kila sekta, ili tujipange sasa kwa mpango unaokuja, ni wapi tulifeli, wapi tumefanikiwa, ili tujipange vizuri sana katika mipango iliyobaki, kwa maana mpango wa nne na ule mwisho wa tano wa 25 26. Mheshimiwa Mwenyekiti, tukifanya midterm review ya mpango huu itasaidia sana kuona ni nini tumekifanya, nini tumekwama wapi na kwa sababu gani. Mheshimiwa Mwenyekiti, mpango huu ni wa mwisho kwa maana dira ya 2025. Kwa hiyo tukifanya tathmini ya uhakika kwa mpango huu unaoisha, inakuwa tumejenga msingi imara wa kuweka dira mpya ya 2050. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi ninaamini kabisa kwamba tukijipanga vizuri, nchi yetu ina fursa nyingi sana na Watanzania wako tayari kufanya kazi. Kazi kubwa ni kupanga na kusimamia sekta zote za uchumi hapa nchini. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kusema nikushukuru sana kunipa fursa, naunga mkono hoja. Asanteni sana.
Asante kwa mchango, very professional. Hii ndio michango ya mipango, na waziri wa fedha na uwekezaji ambao wote wakienda nyumbani wanapanda basi moja, mmeyasikia hayo.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.